Leo Mungu ametupa nafasi nyingine tena ya kuweza kuwa mbele zake, na kuna somo ameliachilia ndani yangu ambalo tutaenda kulisikia na kuliangalia, na linaitwa why. Why? Why? Kwa nini? Ni swali ambalo linahitaji majibu. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye maisha yako na umekuwa ukimuuliza Mungu akupatie majibu, na inawezekana kuyapata majibu, ama majibu ambayo umeyapata sio yale ambayo ulikuwa unamuomba Mungu akupatie, na umefanya kila kinachohitajika kufanyika, lakini bado haujapata majibu yako. Wiki iliyopita tulijifunza kuhusu ilikuwa nini? Sadaka, eh? Sadaka? Sadaka inayokutetea. Tukasema ili ibada ifanyike inahitaji maombi na sadaka. Ibada yoyote ina vitu viwili, ina maombi na ina sadaka. Ndio ibada inafanyika. Na ibada ikifanyika, Mungu huvutiwa na ibada. Na ile ibada manake ni mazungumzo kati ya kwako na Mungu, lakini kuna sifa nyingine lazima sadaka iwepo. Ndio inakamilika neno ibada. Na tukasema Mungu akishasikia na akaona umequalify kwenye kila eneo, ni lazima Mungu akujibu. Sasa kwenye somo la leo nisikilize kwa makini sana. Inawezekana kabisa umequalify kwenye ibada, lakini bado kuna vitu vinakunyima uhalali wa Mungu kukupa ama kukujibu sawa sawa na unachokiomba. Sijui kama naeleweka. Yaani Mungu anatamani kukujibu, lakini Mungu, na ikiandika, Mungu anabanwa na kanuni za kiroho. Narudia tena. Yaani Mungu anabanwa na kanuni za kiroho. Ukinielewa leo ukinielewa, ninasema utakuwa ukiomba unasikia raha. Na muda mwingine kama haujajibiwa utakuwa unajua kwa nini haujajibiwa. Sio kwa sababu Mungu hataki kukujibu, lakini kuna sababu. Na unaweza ukakamilisha sadaka, ukakamilisha maombi na ibada ikafanyika, lakini kuna vitu katika ulimwengu wa roho vinambana Mungu asikupe au asikujibu sawa sawa na ulivyoomba. Na kwa sababu hiyo, hapo ndipo maswali mengi kwetu sisi yanaibuka. Why? Mbona nimefanya kila kitu? Mbona Mungu nimekuwa mtakatifu mkamilifu mbele zako? Mbona nimetoa sadaka? Mbona nimewasaidia wahitaji? Mbona nimefanya hiki na hiki, lakini Mungu bado hujanijibu? Sio wangapi washakuwaga nayo maswali? Kama ushakuwaga nayo maswali, nyosha mkono. Hata mimi nishakuwaga nayo. Umefanya kila jambo. Sasa inawezekana vikawa vingi vyenye maswali, lakini leo tunaangalia kimoja. Hiki kimoja kinaweza kikafungua vingine vingi ambavyo inawezekana nisipate nafasi ya kuvifundisha, lakini vikaongeza maarifa kwenye ulimwengu wako. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi Samueli wa pili mstari wa 20, mlango wa 21. Nisome mstari wa kwanza. Samueli wa pili mlango wa 21.
Samueli wa pili sura 21 mstari wa kwanza. Biblia inasema kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka mitatu, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yeye na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni.
Rudia tena.
Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka mitatu, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kulikuwa na njaa katika siku za Daudi muda wa miaka mingapi? Mitatu. Yaani kulikuwa na njaa sio mwaka wa tatu. Biblia haisemi katika mwaka wa tatu. Inasema ndani ya miaka mitatu mfululizo. Biblia inasema mwaka kwa mwaka. Yaani mwaka huu kuna njaa. Alafu tunasema labda mwakani kutakuwa na ahueni. Mwakani njaa inaongezeka kuwa kali. Tunasema labda mwaka wa tatu mvua itanyesha. Mvua hainyeshi. Njaa inaongezeka kuwa kali zaidi. Biblia inasema ukiona jambo limeandikwa kwenye Biblia, ujue kuna mambo mengine mengi sana yameachwa. Biblia imechukua kuandika vitu vilivyokuwa muhimu ambavyo vitatusaidia. Lakini Biblia ingeandika kila kitu, inawezekana Biblia hata Tanzania nzima isingeweza kuenea. Kwa hiyo ukiona jambo lolote, neno lolote ambalo lipo kwenye Biblia unalisoma, usilisome kikawaida, ni jambo zito sana. Inaposema kulikuwa na njaa, kulikuwa na njaa kweli kweli. Yaani sio njaa ndogo. Ilikuwa njaa kweli kweli iliyomsababisha Daudi aombe kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo haikuwa njaa ya kukosa mkate wa siku moja unasema una njaa. Na ukumbuke Daudi ni mfalme. Kwa hiyo kama Daudi ameomba, hawa makuhani huku chini wamefunga mpaka basi. Haikuwa njaa ya kawaida, ilikuwa ni njaa ya nchi nzima. Njaa haikuwa, ukiona hadi mfalme analia njaa, ujue kuna watu wengi wamekufa tayari. Halo? Rais ukiona analia kilio, ujue kilio iko kimeshailiwa na watu wengi sana. Mpaka yeye imemfikia. Nyumba zote zinaweza zikakosa chakula, lakini sio nyumba ya mfalme. Si ndio? Sehemu zote zinawezekana zikakosa ulinzi, lakini sio ulinzi katika nyumba ya mfalme. Barabara zinaweza zikawa ovyo sehemu zote, lakini sio barabara unaenda kwa mfalme. Lakini ukiona mpaka mfalme analia njaa, hey, ilikuwa hali ni mbaya. Biblia inasema kulikuwa na njaa, kulikuwa na ukame muda wa miaka mitatu katika utawala wa Daudi. Sasa emu mtoe Daudi, jiweke wewe. Kulikuwa na uhaba wa kazi muda wa miaka 6 katika maisha yangu na nimeokoka. Jamani, ninapomzungumzia Daudi, mbali na mfalme, ninamzungumzia Daudi mtu aliyeupendezesha moyo wa nani? Wa Mungu. Mtu aliyekuwa karibu na Mungu kuliko mtu mwingine yote. Mtu ambaye anaongea na Mungu kama anaongea na rafiki yake. Simzungumzii Pastor Godfrey wa kawaida huyu labda. Ninamzungumzia mtu Biblia imemuidentify kama mtu aliyempendezesha Mungu, na bado akiwa anampenda Mungu na Mungu anampenda, ukame haujakauka kwake. Sasa wewe ndugu yangu, jiweke wewe. Unategemea nitaje? Jiweke wewe kwenye hali unayopitia. Miezi 36 Daudi ana experience ukame wa nchi. And yet Biblia inasema hivi, Daudi akaomba. Sikiza, Daudi hakuanza kuomba katika mwaka wa tatu. Daudi alianza kuomba kuanzia mwaka wa kwanza. Anaomba. Alafu Mungu hamjibu. Mungu afanye nini? Hamjibu Daudi. Daudi anajifungia, anafunga, anaomba, anatoa sadaka. Katika watu walikuwa wanatoa sadaka ni Daudi, yeye na mtoto wake Suleiman. Kasomeni jinsi alivyokuwa anatoa sadaka. Maana yake swala la mahusiano yeye na Mungu limeshajengeka sana. And yet Mungu hatoi majibu. Sikiza, muda mwingine kukaa kimya kwa Mungu ni majibu kwenye maisha yetu. Muda mwingine Mungu ukiona hakujibu ulichokiomba ni swala la kutulia, ila usiache kuomba.
Biblia inasema Daudi akaomba. Anaomba mwaka wa kwanza kimya, mwaka wa pili kimya, mwaka wa tatu ndipo Mungu anafungua kinywa chake. Sikiza, usimsusie Mungu kwa sababu hajakujibu ulichokuwa unakiomba. Bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Usimkimbie Mungu kwa sababu Mungu hajakupa sawa sawa na vile ulivyotaka. Bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Sikiza, by the way, sisi tunamhitaji Mungu sana kuliko Mungu anavyotuhitaji sisi. Unajua kwamba Mungu amekutengenezea replacement yako hata kama wewe haupo. Ukitaka kujua, kamuulize Sauli. Sauli alipozingua, Mungu alimuinua Daudi. Sikiza, hapa duniani humkomoi Mungu. Kwa sababu sisi tuna replacement Mungu amezitengeneza, ametuweka kwa ajili yetu. Ila sisi hatuwezi kumreplace Mungu. Yaani sisi hatuwezi kusema tukutaki Mungu wetu, tunamtaka Mungu mwingine. Hatuna Mungu mwingine zaidi ya Mungu. Kwa hiyo sisi tunamhitaji sana yeye kwa sababu hatuwezi kumtoa kwenye nafasi yake kuliko sisi anavyotuhitaji. Yaani sisi Mungu anaweza akakuchomoa wewe, akamtafuta mwingine kama wewe. Biblia inasema hivi, msiponisifu, imagine, nitayainua nini? Mawe. Imagine, kitu kisichokuwa na pumzi kitamsifu Mungu. Unajua zamani nilivyokuwa nasoma nilikuwa najua mawe kama mawe. Lakini anasema hivi, nitawainua watu wenye mioyo ya mawe, watu ambao hawanijui kabisa, hawanitambui kabisa, wala hawajui kanisa, alafu bado wataniimbia na sifa zitafika kwangu. Na ndio maana kuna waimbaji wa dunia wanaimbaga gospel mpaka sisi wenyewe tunatetemeka. Si ndio? Kuna waimbaji wa dunia. Kuna mwanamuziki mmoja anaitwa Rakeli aliimbaga Storm is over. Ile nyimbo iliimbwa mpaka wapendwa wenyewe wa kanisani hawaimbi, si ndio? Nikamwona TD Jakes akaiweka Storm is over. Hata sisi tunaimbaga, si ndio? Mpaka kanisani Storm is over now. Sasa hapo mbele msitake niendelee, nitatia aibu hapa. Lakini anaposema nitayainua mawe, manake atainua watu ambao hawana moyo wa Mungu, wana mioyo ya mawe, lakini bado atawafanya wamwimbie yeye, kwa sababu watoto wake wameambiwa waimbe, wakakimbia, wakaringa, wakasema sisi tuna sauti nzuri sana, kwa nini tuimbe? Tulipe ndo tuweze kuimba, tutafutie posho. Anasema msipohubiri nitawainua watu ambao watahubiri habari zangu. Kamuulizeni Balaam, alikuwa ni mganga mchawi. Mungu alimsimamisha Balaam kumhubiri Mungu na matendo yake, ingawa ni mchawi. Jamani, Mungu ana vyombo. Yaani muda mwingine usijionee huruma wewe kusogea kwa Mungu, kwa sababu Mungu anaweza akakuchomoa wakati wowote. Alafu akamsimamisha mtu ambaye hakuwahi kuwepo duniani, akalitumikia kusudi lake hapa duniani. Ndio maana fanya kazi ya Mungu azifu kesho unaondolewa. Ukitaka kuishi sana duniani hapa na Mungu akuache, tengeneza na Mungu, fanya mapenzi ya Mungu. Mungu hadi akijiuliza, huyu simuondoi, huyu atalala ila hatokufa. Unajua kuna tofauti ya kulala na kufa. Huyu atalala mpaka amalize kusudi katika umri ambao nimeuweka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Daudi ninayemzungumzia anaomba. Mwaka wa kwanza anaomba, mwaka wa pili anaomba. Mwanaume haachi kuomba wala haachi kutoa sadaka, na Mungu anasikia maombi yake, lakini Mungu amjibu. Kuna muda unaweza ukaomba ukaomba na ukajijua umeomba. Sikiza, chochote unachokifanya katika maombi unawekaga reserve. Hata kama Mungu akujibu sasa hivi, inakuwaga ni reserve ya maombi. Kuna siku usiyodhani yale maombi uliyofanya miaka mitatu nyuma yatakupa majibu kwenye maisha yako. Sikiza, wewe omba, hata kama huna cha kuomba, amka. Kuna dada amesema hapa, si ndio? Amka usiku, weka nyimbo za kusifu, mwambie Mungu sina cha kuongea ila ninakusifu. Wastahili sifa za mioyo yangu na kuabudu, umeniumba ni kuabudu na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu. Sikiza kwambie, unapoimba namna hii usiku umeacha kitanda, kuna muda Mungu hawezi kukaa.
Anasema nani huyu ambaye anatoa sauti wakati huu? Wakati huu wengine wamelala, yeye halali. Na Mungu akikuchungulia na kuona uko sebuleni kwako, afu anauona moyo wa shukrani na wa ibada, unamwabudu yeye. Ayayayaya, hautakuwa yule yule kesho. Sikiza, hata kama una cha kuomba, amka, zunguka. Mwambie Mungu, nimeamka tu ili mradi niwe katika uwepo wako. Siwezi kuomba, siwezi kuimba, lakini Mungu, nimeamka tu usiku, nitazunguka humu sebuleni mpaka lisali moja liishe, ili niwe karibu na wewe. Unazunguka tu. Ukiweza kushika Biblia yako, mwambie Mungu, nimeshindwa hata kusoma Biblia, sisomi, lakini neno lako liko mikononi mwangu, nitazunguka lisali zima kwa ajili ya kukaa katika uwepo wako. Kukaa katika uwepo wa Mungu haimaanishi ni kuomba peke yake, haimaanishi ni kusoma neno peke yake, haimaanishi ni kuimba peke yake. Hata tu kuwepo wewe mwenyewe physically katika uwepo wa Mungu. Umejitenga na mke wako au mume wako au watoto, umejitenga na mazingira, unakaa tu. Sikiza, hata ukija hapa ukachukua fagio, mwambie Mungu, nitakaa nyumbani kwako, nitakuwa na fagia ili nikae katika uwepo wako. Wapendwa, kuna kitu cha kiroho unakitengeneza ambacho hujawahi kukidhani kwenye maisha yako. Mungu anatamani kukaa na wewe. Sikiza, Mungu alipokuwa anashuka katika bustani ya Eden, umuone Adamu akiwa akiomba. Ila Mungu alikuwa anataka muda na Adamu. Anashuka jioni, anakaa tu na Adamu. Uwepo wa Mungu unakuwepo. Sio kwa sababu Adamu anaomba. Adamu alikuwa haombi, lakini Mungu alikuwepo, mazingira yalikuwepo ya kumkaribisha Mungu na kukaa karibu na Mungu. Tengeneza mazingira kwenye ofisi yako. Tengeneza mazingira kwenye biashara yako. Tengeneza mazingira nyumbani kwako. Uwepo wa Mungu uwepo muda wote. Utaona presence ya Mungu ambayo itatembea na wewe. Biblia inasema miaka mitatu Daudi anaomba. Daudi anaomba. Hakuacha kuomba. Sikiza, usiache kuomba. Amejibu omba. Hajajibu omba. Atajibu hata kama hatojibu, we omba. Peleka maombi yako mbele zake. Kaa na Mungu. Alafu Biblia inaendelea. Niendelezee hapo. Anasemaje?
Ndipo mfalme akawaita Gibeoni.
Hapo hapo wa kwanza, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana, si ndio?
Ndio.
Bwana akasema. Kwa hiyo ili Biblia inasema Bwana akasema means miaka mingine yote Bwana hakusema. Na sio kwamba hasikii maombi, anayasikia lakini hasemi. Nye Mungu mtemi. Unajua ninawazaga mimi kwa mfano ndo nimekosewa. Kwa mfano nimekosewa na mama mchungaji. Kwa mfano. Kwa unajua wanadamu wiki ni ngumu. Yaani kasema, baby, how are you? Yanatokea kwenye ndoa, si ndio? Mtu anakuambiaga ndoa zinakuwaga zimenyoka, muongo. Uongo Beatrice? Ngamuda. Baba nani? Yaani wewe unamtumia tu hela, hutaki hata kusikia sauti. Lakini wanadamu wiki ni ngumu. Hautoboi. Haiwezekani. Yaani mtu uko naye anakuongelesha wiki nyingi. Alafu wewe akianza kuongea tujue tayari. Tayari vitu vimekaa. Biblia inasema hivi, Mungu akasema, maana miaka mitatu Mungu hasemi. Uone jinsi hili jambo lilivyokuwa zito. Yaani Mungu sio kwamba hatamani kumjibu Daudi, lakini Mungu anabanwa na principle asimjibu Daudi. Sio kama naeleweka. Miaka mitatu sio kwamba Mungu hataki kumjibu Daudi, lakini Mungu anatafuta jibu la kumjibu Daudi, hana. Kuna muda Mungu hana majibu. Na nitakuonyesha kwa nini. Na Mungu kama hana majibu yako, Mungu atoage, atakuacha. Sasa Biblia inasema Bwana akasema. Afu endelea.
Ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni.
Sikiza majibu ya Mungu anayotoa, alafu sikiza maombi ya Daudi. Daudi anaomba nini? Kanisa, Daudi anaomba nini upande huu?
Upande Daudi anaomba nini? Hizi ndio kweli sauti zenu jamani. Chakula. Daudi alikuwa anaomba nini? Chakula. Daudi alikuwa anaomba chakula, si ndio? Miaka mitatu mvua inyeshe ili waweze kulima wapate nini? Chakula. Alafu angalia majibu ya Mungu. Miaka mitatu Daudi anaomba, alafu Mungu anamjibu anamwambia hivi. Mungu akasema ni kwa sababu ya Sauli na nyumba yake yenye damu aliwaua Gibeoni. Sikiza. Sio kwa sababu sipendi kukujibu Daudi, ila unachokiomba Daudi hakina majibu kwangu. Unaomba mvua, siwezi kukupa mvua Daudi. Siwezi. Anaambia hivi, sikiza Daudi. Yaani nimekuibia siri katika ulimwengu wa roho namna unavyotakiwa kufanya. Usiombe mvua. Miaka mitatu umeomba sio sawa sawa na unachotakiwa kupewa. Sikiza, kuna mtu ameishikilia mvua yako. Kuna vita nenda kasuluhishe kati ya nyumba ya Sauli na Wagibeoni. Ukiwasuluhisha hawa, huna haja ya kuniomba mvua. Mvua itanyesha. Kwa hiyo unachokiomba kwangu sina majibu. Hata ukiomba miaka 10 sitakupa mvua. Mvua yako iko katika nyumba ya Sauli na Wagibeoni. Ukiweza kusolve vitu vinavyoendelea kati ya hawa wawili, mvua itanyesha. Means kuna maombi unamuomba Mungu alafu Mungu hana majibu ya hayo maombi. Muda mwingine unamwambia, "Emu Mungu nifunulie siri ya kujua tatizo langu nalopitia nifanye nini." Means Mungu ni kwa rehema tu alimfungulia Daudi siri ajue kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Means kuna majibu mengine Mungu hana, ila majibu yako yako kwa wanadamu. Sio kama naeleweka. Yaani kuna majibu yako mengine ili uweze kupata hiyo breakthrough. Sio swala la kwenda kupiga goti na kuomba kwa Mungu, kwa sababu Mungu hana hayo majibu. Majibu yako kuna ima amekaa pale ana majibu yako ambayo umemwomba Mungu miaka mitatu na ukame umekaa kwenye biashara yako. Ukame umekaa kwenye tumbo lako. Ukame umekaa kwenye ndoa yako. Ukame umekaa kwenye kazi yako. Ukame umekaa kwenye ukiro wako. Sio Mungu mwenye majibu. Majibu yako anayo mtu anaitwa Gibeon. Yaani Mungu anamwambia hivi, sikiza Daudi. Sio swala la mahusiano ya mimi na wewe. Sina majibu yako mwanangu. Sasa swala la kujiuliza, wangapi wamejibiwa na Mungu kama Daudi alivyojibiwa? Wengi hatujajibiwa, si ndio? Kwa hiyo unaendelea kuliomba jambo, unafanya kila kitu afu majibu hayapo. Unajiuliza why? Mungu hanipendi. Mungu hatoagi majibu kama hana jibu. Mungu hakufurahisha. Sikiza, Mungu hayupo kukufurahisha. Mungu yuko kukuongoza. Eti anakufurahisha, Mungu anipe majibu ya kunifurahisha? Hapana. Ni kwa sababu ya nyumba ya Daudi yenye damu. Sikiza, yenye damu. Yenye damu. Kwa sababu aliwaua Wagibeoni. Hey. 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 Yaani siku Daudi anaomba miaka mitatu ajibiwi, alafu revelation inayokuja anaambia sikiza, haujibiwi maombi yako ya mvua. Mvua haitanyesha Daudi. Ni kwa sababu gani? Kuna mtu mwingine ambaye alikuwepo kwenye nafasi yako. Kuna kitendo alikitenda, sio wewe uliyetenda. Kuna mtu nyuma alifanya jambo, alafu madhara yamekuja kwenye maisha yako. Nisikize kwa makini. Daudi hakuwaua Wagibeoni, wala hakunyanyua mkuki wala upanga akamuua hata mtu mmoja wa Gibeoni. Aliyefanya ni Sauli. Alafu Sauli hayupo, Sauli ameshakufa siku nyingi. Kwa hiyo Daudi ni kwa sababu ya nafasi ya ufalme alipokaa, dhambi ya Sauli inamfuata nani? Inamfuata Daudi. Sikiza, wengi tunasafa matokeo mabaya kwenye maisha yetu, sio kwa sababu sisi sio watakatifu kwa Mungu, Sio kwa sababu sisi sio wakamilifu kwa Mungu, sio kwa sababu hatuombi, sio kwa sababu hatutoi sadaka, ila kuna vitu vilifanyikaga nyuma, hatunaga historia navyo, vina madai mbele za Mungu. Simzungumzii Daudi mtu wa kawaida. Ngoja nikuulize, mara mwisho kusikia sauti ya Mungu lini? Sio sauti kwenye mawazo, sauti kama inaongea. Una miaka, si ndio? Nazungumzia mtu ambaye anamsikia Mungu kila siku. Mtu mwenye ukaribu na Mungu. Mtu alichinjaga sadaka zisizokuwa na hesabu. Namzungumzia mtu wa tofauti. Afu Mungu anamwambia visikiza, kuna jambo lilifanyika la kiroho kuhusu Wagibeoni na Sauli. Hilo jambo limeweka doa, alama kwangu, linanizuia nisiweze kunyesha mvua. Sikiza. Sasa ukitaka rehema, rudi kwa Wagibeoni kaongee nao. Nenda katengeneze na Gibeoni, alafu swali lako la why litapata majibu. Means kama Daudi angejua kuanzia mwanzo, hakutakiwa kuomba. Si ndio? Kama anaomba alitakiwa tu aende kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu, lakini akasovu na Gibeoni. Sikiza, kuna watu wengi sana ambao unatakiwa kutengeneza nao ili dirisha la baraka la Mungu liweze kufunguka kwenye maisha yako. Na wengine sio wa kwako, wengine babu yako wa babu wa babu, kuna vitu alivitenda kwenye ukoo fulani ambao unazuia ile mvua isinyeshe kwenye maisha yako. Kuna binti alifanya kazi kwa baba yako au kwa bibi yako, akabakwa na akapata mtoto. Yule mtoto analalamika kila siku kwamba tulifukuzwa katika ile nyumba, au yule mama analalamika, walinifukuza wakanionea kulinda heshima ya ile nyumba. Sikiliza, kuna damu inapiga kelele mbele za Mungu. Na wewe uko hapa unaomba, Mungu nibariki, Mungu nifungulie madirisha. Sikiliza, sio swala la kuomba. Kuna damu, nyumba yenye damu ya Sauli, kuna kitendo imefanya kwa Wagibeoni. Wagibeoni ni Wahivi, sehemu mojawapo ya kabila za Kanaan. Walikuwa ni wenyeji wa Yerusalemu na wenyewe. Kuna jambo lilitokeaga. Ukisoma Yoshua 9, fungua kitabu cha Yoshua 9 mstari wa 14 na 15 na kuendelea. Hawa jamaa walisikiaga Joshua anakuja. Umepata? Joshua anakuja katika ule mji, wakatengeneza amani na kabila la Israeli. Umepata? Msomee.
Yoshua 9:14. Basi hao watu wakatwaa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana. Naye Yoshua akafanya amani pamoja nao na kufanya agano nao, ili kwamba waachwe hai, na wakuu wa mkutano wakawaapia.
Sikiliza, kuna jambo lilifanyika kabla Sauli hayupo, kabla Israeli hawajashukua ile nchi. Wagibeoni na Israeli kuna agano walipeana. Hawa jamaa walimuona Yoshua anakuja, wakasema tusipomtenda kwa hila anatuua. Kwa sababu Mungu alisema uweni kila Mkanaani mtakayemkuta, ua. Hawa jamaa wakajitengenezea chakula, alafu wakajifanya wanatoka nchi ya mbali, wakavaa magunia na nguo zilizochanika chanika. Wakatengeneza chakula wakampelekea Yoshua, akamwambia sisi twatoka mbali, tumekuja kufanya amani na wewe, tumemsikia Mungu wenu ambavyo amewapigania mlivyomuua Ogu na Sihoni, jinsi ambavyo mmewaua mmewapiga, na sisi tumekuja. Kumbe Joshua, Biblia inasema hivi, Joshua hakutaka shauri kwa Mungu. Joshua akaingia makubaliano nao kwa maneno, akawaapia. Sikilizani nguvu ya maneno. Hawa jamaa walimpa chakula. Joshua akala chakula, moyo wake ukaburudika. Wakaleta na divai, wakaleta na zawadi, wakamwambia sisi tumetoka mbali sana, mnaweza hata msitufikie, lakini tunataka amani na nyinyi. Kumbe wanakaa hapo hapo, yaani kama Chamwino na Kongwa. Siku tatu Yoshua anatembea na wakuta. Nyinyi mliniambia mnakaa mbali. Wakasema baba, umeshajifunga kwa kiapo cha maneno yako, huwezi kutuua. These people were very clever wa Gibeon. Wanajua kumkamata mtu katika ulimwengu wa roho. Na mimi ninakuombea Yeyote utakayemwona ni potential kwako, kamata katika ulimwengu wa roho. Kamata katika ulimwengu wa roho. Tamka, yani msababisha tamke baraka kwenye maisha yako. Sikiza, mnatafutaga neno la baraka kwa watumishi tu. Lakini kwa mfano umemkuta katika matajiri wakubwa, umekutana naye, nibariki baba. Nibariki. Unamjua huyu jamaa ni nguli kwenye biashara. Tamka neno na mimi nifanikiwe. Akisema tu baraka iende pamoja na kama Mungu ulivyonifanikisha mimi mfanikishe. Na hilo neno ni kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Wagibeoni walimjua Joshua na Israel na Mungu wao. Hawa jamaa wakasema, tuwapie kwa Mungu wako kwamba hautatuua. Joshua, Biblia inasema hivi, Joshua hakutaka shauri kwa nani? Kwa Bwana. Means Joshua hakwenda na kuomba Mungu nifanye nao amani ama nisifanye nao. Ni kwa sababu gani? Chakula. Wenyewe msosi mbaya. Alikula na kunywa na wakuu wote wa Israeli. Neno alikutoka kwa Joshua peke yake, hadi wakuu walitamka lile neno, wasiuawe wa Gibeon. Alafu sio tu, wakawaapia kwa Mungu. Sasa Mungu anaheshimu makubaliano. Unaweza babu yako alitamka neno miaka 1000 nyuma, unadhani lile neno limekufa kwenye ulimwengu wa roho? Halijafa. Mungu analiheshimu. Ndio maana nakwambia yanayotokea mengi kwenye maisha yetu sio sisi tuliosababisha. Kuna watu walisababishaga. Alafu sisi tunatembea kwenye matokeo yao mabaya. Joshua mpaka kufikia Daudi, yani kuna miaka mingi imefika, lakini Mungu anashika agano lake. Anashika agano lake. Biblia inasema hivi, siku ya tatu wakafika wakawakuta wa Gibeon. Joshua, Biblia inasema hivi, mkutano mzima ukawanungunukia kina Joshua na wakuu wa Israeli. Alafu wakuu wakawatetea wakasema hivi, msiwaue kwa sababu tunajua tukiwaua Mungu atatuua sisi. Tutakuwa tumevunja agano ambalo tumewaambia hawa watu. Imagine. Kwa hiyo wakabaki kuwa watumwa wao kwa kubeba kuni na kuteka maji katika nyumba ya Bwana. Ukisoma mstari wa mwisho kabisa wa mlango wa 9. Wakabaki kuwa wabeba kuni na wateka maji. Alafu angalia, sio kwenye nyumba za Waisraeli, kwenye nyumba. Kwa hiyo sasa hivi Wagibeoni wako karibu na Mungu kwa sababu ni watumishi katika nyumba ya Bwana. Hey. Acheni viapo. Tena wakaka na wadada, wewe uliyemwapia dada, inyeshe sinyeshe lazima nikuoe. Wanipige wasinipige mimi na wewe. Alafu baada ya muda umeenda university au umeenda huko umesafiri, umeona kadada kamoja kazuri, umekaoa. Sikiza, kuna agano ulitengeneza. Na kufundisha principles za kiroho, unaweza kuna vitu huyu dada akividai havisogei kwenye maisha yako. Na muda mwingine ataombi anatamka kwa sababu ulitoa maneno ya agano. Na kuna wengine mnanunuliana na pete kabisa. Ninakuvesha hii iwe kumbukumbu. Promise, I will never leave you. I'll never go far from you. My eyes are blind. I can't see anyone more than you. When I sleep, I see you. When I wake up, I see you.
And I drink what I see.
When I pray, I see you. Wow. Haya maneno ya kutamkiana wakati umeshiba mabaya sana. Sikiza. Kama maneno yalibaki kwa kiapo kwa Joshua na yanamuathiri Daudi, who are you? Si wewe ni mwanadamu yule yule? Kwani mwanadamu Joshua ni tofauti na mwanadamu wewe? Si wanaishi katika dunia hii hii? Si ndio? Si ndio jamani? Kwa hiyo be careful na maneno unayomtamkia mtu. Yanaweza yasiwe na madhara kwako, yakawa na madhara kwenye familia yako, kwenye uzao wako. Na wengi tunasema, ndio maana nasema leo tutatengeneza. Inawezekana tunavyovipitia vingi hatuna majibu navyo, ni kwa sababu kuna vitu vilitendeka vya Wagibeoni katika familia zetu, hatukuwa na taarifa. Why? Hawa jamaa wanachota sasa hivi maji, wanampelekea Mungu, wanasafisha nyumba ya Bwana, wanaweka kuni kwenye sadaka za kuteketezwa, wanaobeba kuni ni wao, Wanaoleta maji kwenye nyumba ni wao wa Gibeon, wakaishi katikati ya nani? Ya Israeli. Ukitaka kujua kiapo kibaya, Esau wakati ana njaa akamfuata nani? Yakobo. Mnakumbuka historia? Akamwambia hivi, Yakobo akamwambia, niuzie sehemu ya urithi wako, niuzie urithi wako wa kwanza, nikupe chakula. Chakula ni, yani chakula. Na mdada wa baba vibeni masikio. Baba msikie. Mmegoma. Wanangu wa kike, muda mwingine usitake tu kupelekwa date. Muda mwingine nawe mtayarishie chakula huyu jamaa. Mtengenezee kitimoto kizuri. Chipsi usipige chipsi. Tengeneza ugali mlaini mzuri. Kitamkie kile chakula. Mwambie baba, mimi namtaka awe mume wangu huyu. Atakapokula moyo wake leo ufunguke. Aongee. Akishiba kikisifia chakula na moyo wake na wenyewe uchanue. Niingie mimi peke yangu humo ndani. Na wafundisheni principles za Wagibeoni na Yakobo walizozitumia. Watu wakatoa maneno kuwapia. Oho, hii dunia ina vita. Nisipowafundisheni hamtoboi. Lazima niwapeni principles za kiroho mfanye nini? Toboe. Esau kaja na njaa. Ukisoma ile mstari pa chini, Yakobo akamwambia hivi, sikiliza nikwambie. Niapie kwa Mungu leo hii kwamba umeniuzia nafasi yako ya uzao wa kwanza. Someni. Akasema niapie Esau. Esau kwa sababu hajui maneno kwenye ulimwengu wa roho yana nguvu gani, akatamka, kuanzia leo nafasi yangu ya kwanza nimekupa wewe nani? Yakobo. Ninaapa kwa jina la Mungu aliye hai. Ay. Kwenye ulimwengu wa roho yakaandikwa, Esau amemuuzia Yakobo nafasi ya kwanza. Baraka zote za mtoto wa kwanza hazitoenda kwa Esau, zitakwenda kwa Yakobo. Imeisha hiyo. Kitendo cha nusu dakika, lakini ulimwengu wa roho walishikilia. Na kweli baraka hazikwenda kwa Esau, zilikwenda kwa Yakobo. Back kwa Gibeon. Hey, Mungu anamwambia hivi Daudi, sikiliza Daudi, sio swala la mimi na wewe mvua inyeshe. Kuna mtu anaitwa Sauli, ili awapendezeshe Wayahudi aliwaua wa Gibeoni ambao wana neno la ahadi na Waisraeli. Wamevunja agano, damu imemwagika na damu inatakiwa. Sikiza, chochote unachokifanya hapa duniani kinawekaga alama katika ulimwengu wa roho. Na kama ni damu inahitajika damu. Na sasa hivi hata kama ni maneno yanahitajika kufutwa kwa damu. Ngoja niwaonyesheni. Fungua Kutoka 4. Kutoka 4:20 ngapi? Habari ya Sipora na Musa. Umepata? Walipokuwa wanatoka, wametoka Midian.
Yes.
Kutoka 4:24.
Kutoka 4:24.
Nisomee.
Ilikuwa walipokuwa njiani mahali pa kulala, Bwana akakutana naye akataka kumuua.
Sikiliza. Musa amekutana na Mungu kwenye mlima wa Mungu, si ndio? Mungu amemtokea kama mwali wa moto. Mungu akampa na fimbo. Mungu akamwonyesha ishara na maajabu. Mungu akambadilisha Musa awe mtu mwingine, si ndio? Mungu mwenyewe ndiye amemwambia Musa, toka sasa Midian uende wapi? Nenda Misri kaokoe watu wangu. Baada ya miaka mingapi? Miaka 40. Sema miaka 40.
Miaka 40.
Si alikaa Midian miaka 40, si ndio? Aliondoka Misri akiwa na miaka 40, anarudi ana miaka 80. Maana yake miaka 40 Mungu anamtengeneza Musa, amembadilisha kuwa mtumishi wake. Biblia inasema Musa alipotoka kwenye ule mlima mpaka kuongea kulibadilika. Hakuwa Musa, mpaka muonekano wake ulibadilika, mpaka nywele zilibadilika. Alikuwa mtu aliyebeba nguvu za Mungu. Alafu leo hii anatoka Midian, anarudi kule ambapo Mungu anamwambia aende alipotoka. Mungu katikati anataka kumuua.
Unajua nilipokuwaga nasomaga nyuma, nilikuwaga najua anataka kumuua kwa sababu watoto hawajatahiriwa. Kumbe sio. Musa wakati anatoka Misri alimuua Misri. Mnakumbuka? Akamficha wapi? Kwenye mchanga. Damu ya yule mtu miaka 40 inapiga kelele kwa kitendo Musa alichokifanya. Na Musa alipokimbilia Midian ilikuwa kama amekimbilia kwenye kambi, a refuge camp, kambi za makimbilio. Baadaye mnakumbuka kuna sheria ilitengenezwa, eh? Mkisoma kwenye Agano la Kale kulikuwa kuna miji wametengeneza, ukiua unakimbilia kwenye ile miji, alafu unaomba msamaha, kuna sadaka zinafanyika, unarudi unakuwa mtu mpya. Mnakumbuka? Kwa the same kwa Musa, Midian ilikuwa ni kimbilio lake. Lakini alipotoka Midian hakuna kitu alichokifanya Musa, hakuna damu iliyomwagika, hakuna sadaka iliyofanyika. Wakati anarudi, damu ile inapiga kelele mbele za Mungu. Mungu inamlilia ile damu, inamwambia huyu Musa ameua, damu yake tunaitaka, alipe kwa damu. 40 years. 40 years. Damu ya Misri inasimama kudai madai ya Musa. Kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho sidhani vimelala kwa sababu uko kwenye mazingira fulani, lakini kuna muda vikifika vinanyanyuka, vinadai madai yake. Sipora anachukua, baba anataka kufa, na Sipora asingetoa damu ya mtoto wake kwa kumtairi, ayayaya, Musa alikuwa anakufa. Ingawa ana ahadi ya Mungu, ana nguvu za Mungu, ana utukufu wa Mungu, lakini principles za kiroho zinamtaka Musa afe, kwa sababu damu inafanya nini? Sikilizeni, kuokoka ni swala moja, lakini kujua kanuni za kiroho ni swala lingine. Na ndio maana wapendwa wengi tunapigwa kwa sababu tunasema tumeokoka. Kuokoka ni kutembea katika nguvu na uwepo wa Mungu, lakini kuna vitu vya kiroho bado hujaviondoa kwenye maisha yako. Ndio maana umeokoka upate maarifa. Unapoingia kuomba unatamka damu kwenye eneo moja ili ile damu ikutetee. Kuna principle hapa duniani za kuishi katika ulimwengu wa roho. Otherwise utakuwa unajiuliza, kwa nini? Kwa nini? Mbona nimeokoka? Mbona vitu havisogei? Mbona natoa sadaka zote? Mbona vitu havisogei? Sikiliza, kuna damu inayopiga kelele ya Misri inakutafuta. Kuna damu ya Mgibeoni, sio Mwisraeli, ni wa Mgibeoni mwenye neno la ahadi, inapiga kelele. Musa aliua kabla ya muda ya kuwatoa watu haujafika. Aliyetakiwa kuua ni Mungu, sio Mwisraeli. Wewe Musa umeingilia mission wakati muda wako bado. Sasa rekebisha kwanza, mwambie Mungu, chochote ambacho kinanishikilia Misri chenye uhalali ninakifuta kwa damu yako. Ninachukua huyu kondoo, ninachinja. Kama kuna damu imemwagika, hii damu ikalipe. Musa ndio anatakiwa kufanya hivyo, ili anapoenda aseme chochote kinachonizuia katika ile nchi kilipwe na hii damu. Hakufanya hivyo. Mama anatafuta jogoo wakiwa jangwani, hakuti jogoo, hakuti mbuzi. Aliyekuwepo ni mtoto wake pekee. Kinachotakiwa kufanya nini? Chukua jiwe. Yule mama Zipora alikuwa na akili ya kiroho, akajua kinachotakiwa hapa ni damu inatakiwa imwagike, na nitakachokifanya nitamtahiri mtoto wangu, hii damu iweze kumlilia baba yake. Sasa upate mwanamke hana principles za kiroho, mnapita kwenye situation maduka yamefilisika, badala mama aseme baba kuna kitu cha kiroho hakiko sawa, ndio anasema nilijua tu ulikuwa na wale wanawake wako ndio maana umefilisika, na ngoja na bado. Ach. Baba hapo mauchungu yamejaa, anasema ish, naweza nikatandika kibao kimoja nikatafuta kesi. Sikiza, muda mwingine waoneni huruma wa wapenzi wenu. Kuna situation wanapita wanahitaji faraja kutoka kwako. Muda huu ndo Zipora atakiwa amsimange Musa mpaka basi. Si nilikwambia wewe? Nani alikwambia uende Misri? Unaona unakufa. Mimi narudi nyumbani na watoto wangu. Kufa peke yako. Alijua no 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 no. Huyu Musa ni mtu mzuri. Na bado Musa mbele alimwachaga Sipora, si ndio? Akaoa mwanamke wa Kiafrika. Alimwacha Sipora. Lakini muone Sipora akilalamika popote. Alijua principle katika ulimwengu wa roho. Na mimi leo ninakuombea ujue principle katika ulimwengu wa roho. Somo tamu, afu muda unakimbia. Sijafika hata kidogo. Mungu nisaidie. Ujue unawezekana ukasoma Agano la Kale, ukasema haya mambo ya Agano la nini? Twende kwenye Mathayo 23. The same.
Mathayo 23:34 36. Haleluya.
Mathayo 23:34. Biblia inasema, kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Hiyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zakaria bin Barakia mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu.
Endelea.
Amini nawaambieni, mambo hayo yote yatakuja juu ya kizazi hiki.
Sikiliza, Yesu anawaambia hivi, sikilizeni nikwambieni. Tangu damu ya Habili iliyomwagika, aliua Kaini, alimuua ndugu yake, hiyo damu inatakiwa sasa hivi. Damu mlioua manabii, zile damu za kina Zakaria, manabii wote mliowaua, wametajwa tu watu wawili, Habili na Zakaria, lakini Yesu anasema hivi, manabii wote mlioua, sio nyinyi, nyinyi hamkuua, baba zenu waliua katika hii ardhi. Anasema damu zao hata sasa katika ile agano la jipya hili, damu zao zinatakiwa, zinapiga kelele. Huyu ni Yesu. Sasa anasema hapo, anasema katika kizazi hiki hiyo damu inapiga kelele, inadai. Inadai sasa hivi. Yaani anamwambia nyinyi kina Petro, kina Yohana, wote nyinyi, damu ambazo sio nyinyi, baba wa baba zenu walifanya kuanzia kuumbwa kwa dunia, zinadai mpaka sasa hivi. Sikiliza, inawezekana sio wewe, inawezekana sio baba yako, ila babu wa babu yako kuna damu ilifanya kazi. Kwa hiyo maombi yako hayajafungwa kwenye Mungu kukujibu. Maombi yako yamefungwa wewe kupata revelation, ili ukienda kuomba uombe sawasawa, ili Mungu afungulie mvua inyeshe kwenye maisha yako. Na revelation ndio hichi ninachokukwambia leo hii. Tukiomba kwa toba na rehema, kama kuna damu yoyote, kuna ubaya wowote alifanya baba, alifanya babu, yoyote ambayo mpaka leo hii inanisimamia mimi, iweze kuondoka, ili Mungu alifungulie dirisha lake mvua inyeshe kwangu. Yesu anamwambia hiyo damu inatakwa, si ndio alivyosema? Au anasemaje? Inatakwa katika kizazi hiki. Hiyo damu inapiga kelele sasa hivi kwa sababu ina madai. Ilisimama kwa haki. Waliwaua watumishi wa Mungu. Sasa wewe inawezekana baba yako hajamuua mtumishi wa Mungu, lakini alidhulumu kiwanja cha mtu. Lakini alimfukuza mtu kazi kwa uonevu. Machozi ya yule mama anapiga kelele. Inawezekana alichukua gari la mtu vibaya. Inawezekana hiyo plot sio ya kwake. Inawezekana ulimnyanyasa mtoto kaka yake. Kuna namna kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinapiga kelele kwenye maisha yetu, na iko kinatuzuia. Sio kwamba Mungu hataki kutupa. Mungu anataka kutujibu, lakini kuna kitu kinazuia. Damu ya Wagibeoni inapiga kelele kwenye kiti cha Sauli. Miaka mitatu Daudi anaomba, kame, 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 hakuna majibu. Alafu Mungu anamwambia rudi kwenye nyumba. Sikiza, ukisoma mistari inayofuata kwenye Samueli wa pili hapo 21, Daudi akaenda kwa Wagibeoni. Alipoenda kwa Wagibeoni, Wagibeoni wakawa wamekata wale jamaa, wameuawa wengi, wamebaki wachache waliojificha. Yaani Wagibeoni sasa, yaani Wagibeoni bwana walikuwa wanajua tu huu ukame huu ni sisi tumeushikilia. Tuone kama uje ngoja nikwambie, ukienda kule kijijini wale wazee ukipata shida mjini wanajuaga hasogei kwa sababu yangu. Alafu hawakuambii, wanataka sikuje kuwapigia magoti. Waambie baba, hey, nisamee. Alafu wale wazee hawatakagi vitu vingi. Mpelekee tu sukari kilo 2. Alafu tu nyenyekea kwake, mwambie babu, I say kwa nimekukosea. Nisamee baba. Mpe 5,000 tu. 5,000 tu inafungua dirisha la baraka. Unadhani wanataka vitu vingi wale? Sikiza, ngoja nikuonyeshe hapa. Soma mistari ya 2 na 3 na 4. Biblia usisome, someni tu nyenyewe. Biblia inasema hivi, Daudi akawafuata wa Gibeon. Akawaambia, niwatendee nini?
Wakamwambia hatuhitaji fedha wala dhahabu. Hatuhitaji. Yaani katika kipindi ambacho Wagibeoni wanatakiwa kutajirika ndio hichi. Kwa sababu ya ukame ambao upo, wakitamka dau lolote wanapatiwa. Wakitamka chochote wanapatiwa, kwa sababu mvua imeshikiliwa na wao. Sio kwa sababu wao ni walokole wapendwa. Hata wamjui Mungu wa Israeli, lakini wana kiapo cha Mungu wa Israeli. Uona hiyo shida? Wewe ujue unajuaga tu watumishi ndio pekee yao wanaweza kufungua madirisha. Hapana, kuna wazee wanaabudu mizimu. Kuna wazee hawamjui Mungu, lakini wana neno lako. Wale wazee waheshimu. Uje tunasema, nimeokoka mimi sitaki kushikiana na babangu. Babako akija unamsema vibaya. Sikiliza, ni baba yako ana neno la agano. Hajaokoka, anakunywa nini zile mbege, anaiabudu mizimu na miungu yake, lakini ana neno la wewe kuwa baba yake. Mnyenyekee. Uje tukiokokaga tunabadilishaga hadi familia, eh? Na mwingine tunabadilishaga hadi majina. Kwa sababu mimi ni Pastor Godfrey, unaitwa Mariam Godfrey. Wewe, mimi sio baba yako. Usiniletee shida kwenye ulimwengu wa roho. Hello?
Hello.
Mnajua kukeri jina langu? Kuna mizimu ya kina Benjamin Kehogo. Uko tayari kuibeba? Au umeniona tu kwa sababu nimekuwa baba wa kiroho unataka kuchukua? Ita jina la kwenu. Kwenu kuna vitu vya kuweka sawa kwenye jina la baba yako. Kuna baraka ya kutembea kwenye jina la baba yako. Tembea kwenye hizo baraka. Daudi anaambia Wagibeoni, yaani Wagibeoni wamekaa maskini. Daudi anawafuata. Sikiza, huyu ni mfalme wa nchi. Sio mjumbe wa nyumba kumi kumi. Ni mfalme wa nchi. Daudi anawafuata anasema, niwafanyie nini? Semeni chochote. Je, mnataka dhahabu? Mnataka fedha? Mnataka nini? Ili mradi tu nchi isiwe na ukame. Na Mungu akufungue macho uone kwamba kuna watu wa kuwaona, uwaambie wanahitaji nini ili dirisha lako lifunguke. Kuna watu utakapowagusa mioyo yao ikifurahi, Mungu anaachia baraka zako. Wapendwa, narudia tena, majibu yako hayapo katika kuomba na kutoa sadaka peke yake. Majibu yako pia yako kwa watu hapa duniani. Kuna wamama ukiwagusa, umemgusa Mungu anaachilia. Kuna watoto ukiwagusa, umemgusa Mungu anaachilia. Kuna wazee ukiwagusa, umemgusa Mungu anawaachilia. Ninakufundisha principle katika ulimwengu wa roho. Ninaongea kuhusu Wagibeoni, wanazuia maombi ya Daudi yasijibiwe na Mungu. Wewe ni nani? Wagibeoni. Yanazungumzia ndo mimi ndo nimekuja kuulizwa, tukupe dhahabu au fedha? Katika kipindi cha Kutoka ndo ingekuwa iko sasa. Bakanijengee kwanza gorofa. Nijenge. Unajua kuna mazingira Mungu anatengeneza mtu aje ili uweze kutoka moja kwa moja. Usirudi tena. Kuna mtu huko Mungu amemgarikisha na sadaka yake, anakutafuta wewe. Anasema siwezi kulala na hii sadaka, ninaiachia. Usiikatae wapendwa. Kwa sababu unapoikataa unakataa majibu yake kwa Mungu yasiweze kutokea. Alipofika kwa Daudi, Wagibeoni akamwambia hatuhitaji fedha yako wala dhahabu yako, ila kwa sababu ya Sauli alitufanyia hivi, tunahitaji damu ya Sauli. Hawa jamaa wanataja price inayoweza kulipa price. Waliuawa wakasema na sisi tutafutie watu 7 katika ukoo wa nani? Wa Sauli, tuweze kuwaning'iniza. Alafu rudi kwa Mungu wako kamuombe mvua, atakupa mvua. Kumbe kuna majibu naweza nikapata, sio kwa sababu nimeomba.
Ni kwa sababu Mungu amenipa direction ya kwenda kumfanyia mtu kitu fulani. Ni kwa sababu nikamguse tu mtu fulani, alafu kuna majibu yangu yanapatikana. Kumbe kuna mtu anaweza akazuia majibu yangu kwa Mungu kwa sababu ana haki ya kuzuia. Kuna mtu anaweza akasababisha usipate unachotaka kukipata kwa sababu anajua principle ya kiroho. Huyu nimeungana naye, kuna agano kati yetu, agano la familia linapiga kelele. Leo tubadilishe aina ya maombi. Leo tukaombe rehema kwa damu ya Yesu Kristo. Alafu tukiomba rehema tumwambie Mungu, usiku wa leo ama siku ya leo, kama kuna neno linalosimama kuzuia ama kuna mtu kwa haki anazuia, Mungu nikamtembelee na kumgusa, ili maombi yangu yaweze kuruhusiwa, niweze kukipata ninachokiomba kila siku kwenye magoti. Biblia inasema wakatolewa wana saba. Alafu nikisoma mstari wa 6 na wa 7 kama sijakosea, Biblia inasema hivi, na Daudi akamuhifadhi Mefiboshethi mtoto wa Yonathani kwa sababu ya kiapo cha baba yake na Daudi. Halo? Angalia watu wanaojua kiapo. Daudi ameambiwa atoe watoto 7, angetakiwa kuwatoa wote. Kuna mtoto kilema wa Yonathan. Yonathan na Daudi walikuwa ni marafiki. Wanasema urafiki wao umepitiliza mpaka hata penzi la mwanamume na mwanamke haliwezi kufikia upendo wao. Ushasomaga hiyo sehemu eh? Jinsi ambavyo Daudi alipendana na nani? Na Yonathan. Alafu wakapeana kiapo. Wakasema hautawaua watoto wangu na wewe hautaua watoto wangu. Imefika hapa adui anataka kupenyeza tena afanye kosa. Akasema we, ninajua kiapo. Akauliza, hebu niwaambie katika hawa watoto wa Daudi mtoto yupi ni wa Yonathan? Wakamwambia huyu hapa. Akasema mtoeni. Hakuambia sababu, ila kuna kiapo cha Yonathani na Daudi. Biblia inasema, ukisoma hapo, Biblia inasema akakihifadhi kiapo ambacho alipeana na nani? Na Yonathan. Kwa sababu ingawa anatenda jambo zuri, lakini angemuua Yonathan, Mungu angemlalia tena. Daudi umeua. Uliambiana na nani? Na Jonathan usiue. Kwa nini umemuua? Asema Mungu lakini ni wa Gibeon. Anasema sasa hivi namtaka mtoto wako sasa. Unajua watu wanasemaga Mungu ana huruma, lakini nyinyi huruma ya Mungu hasira ya Mungu amehifadhi siku ya mwisho. Mungu anataka damu kwa damu. Tuombe Mungu ni sababu ya neema ya Yesu Kristo. Hasira ya Mungu imewekewa kando kwetu sisi. Laiti ingekuwepo mpaka sasa hivi hakuna mwanadamu angesimama. Daudi akawachukua akawaning'iniza. Alipowaning'iniza, Daudi akamrudia Mungu kuomba, Mungu nyesha mvua. Mvua ikanyesha. Mvua ikanyesha. Miaka yote mitatu Daudi anaomba kitu ambacho hakina majibu kwa Mungu, kwa sababu kuna Wagibeoni wana kitu moyoni kuhusu Israeli. Kuna kitu unakiomba, lakini kuna mtu ana kitu kuhusu baba yako. Kuna jambo unamwambia Mungu niletee breakthrough, lakini kuna mtu, kuna jambo amekaa nalo kwenye maisha yake, sio kuhusu wewe, kuhusu nyumba ya baba yako. Na akikuona hakuambii, lakini ndani yake anajua. Anasema baba yake ndiye sababu ya mimi kuwepo hivi nilivyo. Baba yake alinitendea ubaya. Wengine sio baba, wakikuona wewe wanamuona babu yako. Wanasema babu yake alichukua ile shamba, ndio maana wao sasa hivi wameweka mifugo. Ili shamba lilikuwa la babu yetu. Hiko neno, hilo neno linalolalamika juu yao, halikupi amani, halikupi breakthrough. Leo ni maombi yangu Mungu akareveal. Mungu akareveal. Kuna vitu vingine hata wewe hujui, lakini kwa damu ya Yesu ikafute na kwa rehemu. Ikafute na kwa rehemu. Kuna maneno ambayo yanasimama kwenye ulimwengu wa roho yanatupinga kuliko ambavyo tunadhani. Kuna maneno ambayo kila tukisogea yale maneno yanapiga kelele. Sikiza, inawezekana kuna neno lilitamka akasema hawa kwao hatuzaliwa mwanaume. Lilitamkwa tu na mzee. Au litamkwa na bibi, kwa sababu bibi alikuwa anapigwa kila siku na babu.
Akasema wajukuu zangu hakuna mjukuu atakayezaliwa mwanaume, watazaliwa wanawake peke yao, kwa sababu babu yao ananitesa sana. Sikiza, ni neno limetamkwa kwenye nafasi na Sauli. Alafu wewe uko sasa hivi hapa, mtoto wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kike, unasema jamani, unafanya kila njia. Sikiliza, sio swala la kufanya kila njia, ni vitu vya kiroho katika ulimwengu wa roho. Emu leo rudi mwambie Mungu, rekebisha. Kama kuna jambo limetokea ambalo linazuia nisipate mtoto wa kiume, Mungu nirekebishe. Kama sio kwangu basi itokee kwa watoto wangu. Nimezungumzia uzao, lakini inaweza ikawa kazi. You have all the qualifications, una sifa zote, lakini una struggle kusogea. Una struggle, yani mpaka ushikwe mkono kweli kweli na watu sita ndio upate kazi. Na ukipata ukai, hiyo kazi haikai, bado utaipoteza. Sikiza, vitu vingine sio juhudi zako, ni principle katika ulimwengu wa roho. Ni principle katika ulimwengu wa roho. Maombi yana sehemu yake, lakini ufahamu, revelation pia lina nafasi yake. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sikiza, utaangamia kama haujui maarifa ya Mungu. Leo tukiita hii damu, hemu ita, mwambie Mungu iende, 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 iende. Kama Yesu anasema na hiyo damu itatakiwa katika kizazi hiki, alafu hiyo damu akaitoa yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ndo akaitoa ile damu. Kwa hiyo vyote vilivyofanyika nyuma kwa damu yake aliyoitoa ikafuta vyote. Mwambie Mungu kama ambavyo uliwaambia Yesu ulivyotamka kwenye Mathayo 23, na damu yako ndio ikatakiwa kulipa yote, na sisi tunahitaji damu yako leo ifute vyote, ili kesho sio na haya maswali, why me, why me, why havitokei. Kuna namna tunatakiwa kumexperience Mungu na kujua siri zake na kutembea na Mungu katika siri zake. Huu mwezi tutaongea sana siri zilizojificha kwenye maswali ambayo tunayo. Na ukiweza kuwa serious na Mungu, ukuwe serious na Mungu, afu ukaomba na ukafanya kile kinachohitajika. Mimi nawaambia kuna shuhuda ambazo hatujawahi kuzisikia, tutaanza kuzisikia katika huu mwaka. Ninapenda sana maombi, lakini napenda sana kujua nini ninachokiomba. Ukijua unachokiomba, I say, ninakwambia hauta struggle katika kuomba. Utakuwa unaomba kwa sababu unataka tu kuongea na Mungu wako. Unajua kuna watu mna prayer point ndio maana mnaamka kuomba, eh? Lakini zile prayer point zikiisha huna hamu ya kuomba. Yaani unaomba kwa sababu unahitaji kazi. Unaomba kwa sababu shamba lako linataka kuvamiwa. Yaani una prayer point ndio maana unaomba. Lakini siku huna chochote cha kuomba, huwezi kuomba. Maombi yawe ni sehemu ya wewe kukutana na Mungu. Nimekwambia unaamka tu usiku. Yaani kuna muda unaamka hauombi, unapiga tu mluzi. Unacheza tu, lakini ndio unaomba. Kwa sababu upo katika uwepo wa nani? Wa Mungu. Mwambie Mungu, ninacheka tu. Kuna muda ingia cheka tu. Kuna muda ingia ombe Mungu, msifie Mungu kwa kupitia wewe. Ombe Mungu, cheki hii sura ulionipa. Hii ndio sura yako. Angalia body. Hii ni body yako. Angalia kitambi. Msifie Mungu kupitia wewe. Si amesema tumeumbwa kwa sura na mfano wake? Msifie Mungu jinsi ulivyo. Mungu anapenda kusifiwa. Lakini hauwezi, ni kwa sababu kuna majibu natamani kuyapata huna, utawezaje kumsifia Mungu? Umeomba Mungu mume hajakupa, umemkasirikia. Sikiza, na haya maneno ya kutamkaga haya ukiwa na hasira, haya yanawekaga alama. Wanaume wote ni prrr. Wamalizie. Alafu kuna muda unafika unamhitaji wewe mwanaume, unashindwa kuelewa kwamba kuna neno mbingu iliandika, ardhi imeandika. Halafu hujawahi kujuaga kwamba kuna principle katika ulimwengu wa roho. Hata kama umeokoka, kuna neno wewe mwenyewe ulitamka, haujalifuta katika nini? Katika ulimwengu wa roho. Lile neno limeweka alama. Maneno yetu Yanaweka rekodi ya kila tunachokifanya hapa duniani. Chochote unachokitamka kinaandikwa. Ardhi inaandika, mbingu inaandika. Na ndio maana maneno hayafutiki katika ulimwengu wa roho mpaka utakapotumia kifutio ambayo ni damu ya Yesu kifute. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimuone.
Nataka nimwone Yesu, nataka nimuone. Sijamwona kama Yesu, siku nyingi sijamwona kama Yesu. Nataka nimwone Yesu, nataka nimuone, nataka nimwone, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka mimi nataka nimwone, nimwone, nataka nimwone Yesu, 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 nimwone. Nimetembea sijamwona kama Yesu, siku nyingi sijamwona kama Yesu. Mimi nataka nimwone Yesu, nataka nimuone. Nimezunguka sijamwona kama Yesu, nimetafuta sijamwona kama Yesu. Leo nataka nimuone Yesu, mimi nataka nimuone, nataka nimwone Yesu, nataka mimi nimwone Yesu akiingilia kati maisha yangu, nimwone Yesu na damu yake kwenye maisha yangu, na damu yake ikanene mema, na damu yake ikanene mema, na damu yake ikafute hatia, na damu yake ikanene mema, na damu yake ikafute hatia, na damu yake ikanene mema, na damu yake ikafute hatia, na damu yake ikanene mema. Nataka, nataka nimuone akiingilia kati maisha yangu, nataka nimuone akinipa mafunuo yake, nataka nimuone akisema na mimi, akizungumza na mimi, akiniambia yapasayo kuyatenda. Nataka nimuone. Yeah. Damu yake inene mema. Yeah. Damu yake inene mema. Yeah. Nimuone akipanda na kushuka, Maisha yangu.
Mungu ameniambia kuna kwenye kile ambacho nimekisema, kuna watu wanapitia kwenye hizo struggle. Kuna watu wanapitia kwenye hizo struggle. Kuna watu wanapitia kwenye hizo struggle. Wanafanya kila linalowezekana, lakini hakuna majibu. Ni kwa sababu yuko Joshua alitamka, yuko katika familia alisema, na yuko ambaye ana malalamiko yenye uhalali kwenye maisha yetu, na hayo maneno yamesimama na kusababishia tusisogee. Na wengine walitoa na sadaka na viapo wakasema, kama ambavyo hii damu itakaa katika hii ardhi, kama ambavyo damu ya huyu kondoo tuliyemchinja itabaki katika ardhi, ndivyo na yeye maisha yake hayatasogea, ndivyo na yeye vitu vyake havitapatikana. Waliongea kwa sababu waliongea na maumivu na uchungu. Na uko hapa na haujui kwa nini, kwa nini hauna majibu, kwa nini majibu hayapatikani. Una juhudi, unaomba, unatoa sadaka, unafanya kila kinachowezekana, lakini hakuna matokeo yanayotokea, na umekuwa ukijiuliza why, why. Nimezungumzia eneo moja, lakini wako ambao wana struggle kwenye uchumi wao, wana struggle kwenye eneo fulani. Ni kwa sababu kuna vitu vinasimama kwenye ulimwengu wa roho, vina uhalali. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, damu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema.
Baba, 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 tunajua kama hautaingilia kati, kama damu yako haitaingilia kati, kama damu yako haitaingilia kati na kutupa rehema na kuturehemu, kuna damu zinazosimama na kupiga kelele. Kuna maneno yenye nguvu na ushawishi yanayosimama na kutuzuia, yanayosimama na kupingana na Maombi yetu, yanayosimama na kuzuia majibu yetu. Lakini leo, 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 kwa sababu tumekuomba na umetuonyesha kuna Wagibeoni wanapiga kelele, kuna Wagibeoni damu yao inapiga kelele, kuna Wagibeoni ambao maneno yao yanapiga kelele. Baba, tunaitia damu yako. Baba, tunaitia damu yako. Baba, tunaitia damu yako. Yawezekana yako mengi, yawezekana yana uhalali, yawezekana yana sauti, yawezekana yamesimama. Hizo damu mpaka kwa kizazi hiki zinadai. Hizo damu mpaka kwa kizazi hiki zinadai. Hizo damu mpaka kwa kizazi hiki zinadai. Hizo damu zinatusumbua. Hizo damu zina sauti. Hizo damu zina maneno. Hizo damu. Hizo damu. Tunajaribu kutoka, hatutoki. Tunajaribu kusogea, hatusogei. Tunajaribu kupiga hatua, hatupigi hatua. Tunajaribu kufanya kwa nguvu zetu, hakuna matokeo. Lakini nyuma kuna damu zinaita. Zipo, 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 zipo. Wameapa, wamesema hawawezi, wamesema hawatajenga, wamesema hawatamiliki, wamesema na kuapa hawatofunga ndoa, hawatopata uzao, hawatapata hiki na kile, hawawezi, hawawezi. Ni kwa sababu ya maneno ya viapo. Maneno ya hukumu yanasimama, na yalisimama katika haki. Na Mungu, wewe ni Mungu wa haki. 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 Wakati yanafanyika, yalifanyika katika haki. Waliongea katika haki, na ni kweli wanadai haki yao. Baba, hatuna sehemu nyingine ya kukimbilia. Hatuna sehemu nyingine ya kukimbilia. Hatuna popote pa kukimbilia. Hatuna mtu anayeweza kutulipia. Hakuna mtu anayeweza kutuondoa kwenye hiyo mitego, ila kwa damu yako pekee. Wanadamu hawawezi. Hawawezi kulitengua neno la Joshua. Hawawezi kulitengua neno la babu. Hawawezi kutengua yaliyosemwa. Hawawezi kuondoa yaliyofanyika. Hawawezi kutoa neno la bibi. Hawawezi kuliondoa neno la shangazi. Hawawezi kuondoa neno la jirani. Alilisema kwa haki. Ni sisi tunao shida. Ni sisi tunaopata hizo shida. Ni sisi tunaosafa. Ni sisi ambao matokeo yanatuumiza. Ni sisi sasa hivi tunasikia zile ganzi katika meno. Ni wao wametenda, lakini matokeo yanatuumiza sisi. Baba, leo umetufunulia hii siri. Hatuwezi kurudi kwao, hatuwezi kuwatafuta, lakini damu inalia neema, damu inalia mema, damu inasema mema. Tunajua nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Tunaijua ile nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Ninaitamka hiyo damu, ninaiita hiyo damu, ninaiita hiyo damu. Yawezekana sisogei, sio kwa sababu nimekutenda dhambi. Yawezekana sisogei, sio kwamba mimi ni mchafu. Yawezekana sipigi hatua, sio kwa sababu mimi ni mbaya mbele zako, lakini kuna maneno ya haki yanapiga kelele. Kuna vitu vilifanyika kwetu vinapiga kelele. Kuna vitu vinasimama vinapiga kelele. Sema kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, chochote, chochote kinachozuia, chochote kinachosimama, chochote kilichotamkwa, chochote kilichofanyika na chochote kinachozuia majibu yangu yasipatikane, chochote kinachosababisha Ukame kwenye maisha yangu, kupotea kwenye maisha yangu, chochote walichokitamka, chochote walichokifanya, hao wenye haki yao, hao wenye uhalali wao, kipindi cha nyuma, kabla sijakaa kwenye nafasi, kabla sijaletwa duniani, kabla sijafanya ili kusudi, chochote kinachosimama na kuzuia mvua isinyeshe kwangu, na kuzuia baraka zisije kwangu, na kuzuia breakthrough isitokee kwangu, chochote katika ulimwengu wa roho kinachonizuia leo hii, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, sio damu ya wanyama, sio damu ya binadamu, sio damu ya kuku, sio damu ya punda, sio damu ya ng'ombe, sio damu ya kondoo, sio damu ya mbuzi, sio damu ya kiumbe chochote. Damu yako Baba, damu ya Yesu Kristo ambayo ni kubwa zaidi, ikanifutie, ikanifutie, ikanipe haki yangu, ikanirudishie nafasi yangu, kila nilichopoteza, kila kilichoondolewa katika ulimwengu wa roho leo hii, kwa hiyo damu inirudishe kwenye nafasi, inirudishe kwenye nafasi, inirudishe kwenye nafasi, inirudishe kwenye nafasi. Damu inene mema, damu inene mema. Itia hiyo damu, itia hiyo damu, itia hiyo damu, itia hiyo damu. Elemika ya masa, damu yako pekee Baba, damu yako pekee Baba, damu yako pekee Baba. Ita, ita hiyo damu, ita hiyo damu. Kama unashindwa maneno, ita damu tu. Hujui unachokitengeneza kwenye ulimwengu wa roho sasa hivi. Haujui unachokitengeneza. Wewe futa vya kufuta. Tamka. Ipeleke hiyo damu. Waambie ninawalipia kila Mgibeoni anayesimama, anayeita damu ya kwao. Naita damu ya Yesu Kristo. Naita damu ya Yesu Kristo. Naita damu ya Yesu Kristo. Ifute, ifute kila aina ya maneno, kila aina ya uhalali, kila aina ya haki inayosimama. Damu, damu, damu. Futa hayo magonjwa kwenu. Futa hizo aibu za kwenu. Futa, futa. Kwa hiyo damu, simama kwenye nafasi yako. Simama kama Daudi kwenye nafasi yake, kama vile mfalme akaita, akaita, akachukua wana wa Sauli, damu zao zikalipa kwa sababu ya nchi, kwa sababu ya nchi. Huna haja ya kutoa damu ya mtu, itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu. Isimame, isimame. Hiyo damu inene mema, hiyo damu irudi, irudi kwenye familia baba yangu. Kwa nini vitu vyangu havisogei? Kwenye familia ya mama yangu, yawezekana waliwatenda vibaya watu, yawezekana baba yangu alidhulumu, yawezekana babu yangu alidhulumu lile eneo, babu yangu alidhulumu mifugo, na wakatamka maneno wakasema, tuone kama mtu wake, kama watu wa hii familia wanaolibeba hili jina, wao watasogea, wao watasogea. Na Mungu ni Mungu wa haki, kwa sababu walidhulumiwa walitamka maneno, kwa sababu waliondolewa haki yao walitamka maneno. Mioyo yao imenibeba mimi, wakiniona nafanikiwa, mioyo yao inajaa hasira. Damu ya Yesu ikafute, damu ya Yesu ikafute. Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, isukume hiyo damu, iende, iende, iende. Yawezekana aina ya tabia ni kwa sababu wanakusemea. Yawezekana aina ya maisha kuna mtu anakusemea. Peleka hiyo damu. Hey, kwa hiyo damu. Hey, kwa hiyo damu tunahitaji kuona mvua ikinyesha. Isikae tena miaka 3, isikae tena miaka 7, isikae tena miaka 1000.
Hiyo damu isababishe mvua inyeshe. Ukiweza kulala lala. Hapa tunaomba rehema. Ukiweza kukaa kaa. Ukiweza kukimbia kimbia. Ukiweza kulia lia. Elelelesha. Ili eneo libadilike, liwe eneo la misamaha, iwe eneo la kuita rehema, liwe eneo la kukutana na Baba ili aweze kukurehemu. Ongea na baba yako, ongea na baba yako. Ukijua unachopitia hutakaa kimya. Ukijua shida unayopitia hautakaa kimya, utaita hiyo damu. Tubadilishe ili eneo, tuite hiyo damu katika hili kanisa leo, katika huu mjumuiko. Usimwangalie mwenzako, ita hiyo damu, ita hiyo damu. Leo, leo, leo tunaitia, tunaitia, ishuke hiyo damu kwetu, ishuke isafishe. Wewe ndio mwenye funguo wa kusababisha vitokee, wa kusababisha vitokee. Naita hiyo damu, naita hiyo damu. Damu inene kwangu, damu inene kwangu. Elelia bakaya, damu inene, damu ifute. Hey, hey, ninalipa kwa hiyo damu. Lipa, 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 lipa kwa hiyo damu. Hata kama hujui wewe lipa. Sema nalipa kwa damu ya Yesu, nalipa kwa damu ya Yesu, nalipa kwa damu ya Yesu, nalipa kwa damu ya Yesu. Kila maneno nayalipa, nayalipa kwa damu ya Yesu. Kila haki nailipa kwa damu ya Yesu. Ipite hiyo damu, ipite. Hey! Hey! Cha damu kinalipwa kwa damu. Cha damu kinalipwa kwa damu. Maneno yanafutwa kwa damu. Karema keamanda. Edede dikoda ya daya. Lemememeshena ramasa. Poko poka. Edadaya deda. Ena ya mandera mandea. Leo, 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 leo. Wewe pekee, wewe pekee Baba, tunaitia hiyo damu yako. Unapoomba vilivyofungwa vinaachia. Ninaona kama minyororo inakatika, kama minyororo inakatika. Wenye funguo wanarudisha, wanafungua. Naona minyororo inakatika, naona minyororo inakatika. Kwenye mkono wa kushoto ninaona huo mnyororo unakatika. Ni kwa sababu yale madai yanaondolewa. Ni ishara kilichofungwa kwenye ulimwengu wa roho kimefunguliwa. Yes. Unapoitia hiyo damu, vilivyofungwa vinakatika. Hiyo mikono inafunguliwa. Naliona hilo tumbo likicheza. Namuona huyo mtoto akicheza. Anacheza kushoto na kulia. Ni kwa sababu kuna breakthrough leo. Yes. Alikuwa na hasira akatamka, lakini haitokei. Imelipiwa, imelipiwa. Limelipiwa hilo tumbo. Limelipiwa hilo tumbo. Damu inapita. Damu inapita. Leo tunapata majibu yetu. Leo mvua inanyesha. Leo mvua inanyesha. Hey, hey. Wamepokea hiyo damu. Hawawezi kuzuia maombi yetu tena. Wameipokea hiyo damu. Lazima mvua inyeshe.
Hey, kuna matone ya mvua yataanza kunyesha, na utajua leo umeipata breakthrough yako. Elemele mashena roba kendeli kadaya manda ya mandoza elebekera bakoba bekejana rabadila diadayosa. Mahali hapa kuna nguvu za Mungu. Mahali hapa kuna nguvu za Mungu. Mahali hapa kuna nguvu za Mungu. Elelelele. Elelelele. Baada ya hayo Mungu aliridhia hiyo nchi. Hey, baada ya hizo damu, Biblia inasema Mungu akairidhia nchi, nayo nchi, nayo nchi, nayo nchi, nayo nchi ikaridhiwa na Mungu. Ele makoya basoda lekeseketeketia bakona ya manderebedia letseteri bakaya. Biblia inasema naye Mungu akairidhia nchi. Biblia inasema naye Mungu akakuridhia wewe. Biblia inasema muda umefika wa Mungu kuridhia. Muda umefika wa Mungu kuridhia. Muda umefika wa Mungu kuridhia. Ona baba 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 baba. Ni wakati umefika. Ni wakati umefika. Mungu anaenda kuridhia. Mungu anaenda kuridhia. Hiyo mvua inyeshe kwako. Hiyo mvua ya watoto inyeshe kwako. Hiyo mvua ya ndoa inyeshe kwako. Hiyo mvua ya mafanikio inyeshe kwako. Mungu anaridhia mvua. Mungu anaridhia mvua. Inanyesha. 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 Ay, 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 ay. Mungu anaridhia hiyo mvua. Mungu anaridhia hiyo mvua. Ikanyesha kwenye maisha yako. Ikanyesha kwenye uchumi wako. Ikanyesha kwenye biashara yako. Inyeshe, inyeshe, inyeshe. Inyeshe, inyeshe, inyeshe. Ala la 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 la. Koba ba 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 ba. Inanyesha, inanyesha. Inanyesha. Lesopa, lesopa, lesopa. Achilia matone. Achilia matone. Iache inyeshe. Utaanza kuona matokeo. Utaanza kuona miti inachipuka. Utaanza kuona ardhi imejaa maji. Ardhi ikajaa maji. Kwenye vibarua vyako vikajaa maji. Kwenye biashara yako kukajaa maji. Mungu ameiridhia hiyo mvua. Ikanyeshe. Ikanyeshe. Inyeshe. Fungua malango ya imba ukiamini imenyesha. Imba ukiamini imenyesha. Imba ukiamini imenyesha.
Fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe.
Imba ukiwa na uhakika.
Fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe.
Mvua ya baraka raka ya baraka, mimi nimenyeshewa
Mvua ya baraka nimenyeshewa
na mvua ya baraka.
mvua ya baraka
Elabakarabalaba, Yesu ameniambia
ameniambia
mambo ya maisha yangu.
mambo ya maisha yangu,
Yeah. Yesu wangu ameniambia
ameniambia
mambo ya maisha yangu yakarabasobragadabahalabadanaba nimenyeshewa
mambo ya maisha yangu, nimenyeshewa
na mvua ya baraka.
mvua ya baraka,
Yesu wangu nimenyeshewa rabakarabababosha elababashelabahalarada na mvua ya baraka elabaladadaba.
nimenyeshewa mvua ya baraka.
Kama unge hesabu makosa, nani angesimama? Nani angesimama? Umejawa rehema na neema, hauyaoni kabisa makosa yangu.
Baba, asante kwa sababu tutaanza kuona mvua. Baba, asante kwa sababu mvua itanyesha. Ukame hautakaa, ukame hautakuwa sehemu yetu. Ukame hautatembea na mimi. Ninakataa. Sikatai tu kwa maneno, ninakataa kwa principles za kiroho. Damu na maneno yanayosimama kunisababishia ukame. Leo kwa ibada hii ya kuita damu yako, huo ukame umeondolewa. Kwa kila mmoja aliyehudhuria hapa, aidha wa online ama yuko hapa, Baba, kwa sababu ameitia damu yako kwenye eneo lake ambapo kumekaa na ukame kwa miaka mingi, ile damu ikamtetee, ile damu ikamnenee mema, ile damu ikamrehemu, ile damu ikasababishe mvua, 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 mvua ikanyeshe kwenye maisha yake. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu umekuwa mwaminifu kwetu na umelithibitisha neno lako. Baba, tunasema asante kwa ibada ya siku ya leo. Sifa, utukufu tunakurudishia juu mbinguni. Amen.